Mambo vipi mpenzi wa soka popote ulipo, jina langu ni presenter MOCITY na nakukaribisha katika awamu ya tatu ya shuti la mwisho, ambapo kama kawa kama kawaida tunazungumzia kuhusu masuala ya uhamisho na tetesi za soka barani Ulaya. Nikianza na mabingwa wa kombe la FIFA Club World Cup Chelsea, ni kuwa miamba hao wa London wanammezia mate kwa sana mchezaji wa Manchester United Alejandro Garnacho ili kuimarisha safu yao ya ushambulizi. Hii ni baada ya mchezaji Noni Madueke kujiunga na klabu ya Arsenal kwa ada ya euro milioni 50. Aidha, mshambulizi wa Aston Villa Morgan Rogers ni baadhi ya wachezaji wanaomeziwa mate na klabu hiyo ya Chelsea ili kuirithi mikoba ya mshambulizi Noni Madueke. Nikisalia katika mji wa London ni kuwa klabu ya Arsenal imefanikiwa kumsajili beki wa klabu ya Valencia Christian Mosquera kwa ada ya euro milioni 15. Aidha, klabu ya Arsenal inakaribia kuipata saini ya mshambulizi wa Sporting Lisbon Victor Gyökeres. Hii ni baada ya klabu hizo mbili kufikia makubaliano katika ada inayohitajika kumsajili mchezaji huyo. Tukiachana na miamba wa The Gunners ni kuwa klabu ya Manchester United inafanya mazungumzo ya kumsajili mlinda lango wa klabu ya Botafogo John Victor. Hii ni baada ya mlinda lango wa klabu hiyo Andre Onana kupata jeraha. Aidha, Manchester United inafanya mazungumzo ya kuimarisha safu yao ya kati kwa kumsajili mchezaji wa klabu ya Palmeiras Richard Rios. Vilevile, klabu ya Manchester United inakaribia kumsajili mchezaji wa klabu ya Brentford Bryan Mbeumo kwa kutuma ofa mpya ya kumsajili mshambulizi huyo mwenye umri wa miaka 25. Nikitamatisha na klabu ya Newcastle ni kuwa baada ya kumsajili mchezaji wa Nottingham Forest Anthony Elanga, klabu ya Newcastle inapania kuimarisha safu yao ya ushambulizi kwa kuongeza usajili wa mchezaji Hugo Ekitike kutoka klabu ya Frankfurt. Ni hayo tu kwenye masuala ya tetesi za uhamisho barani Ulaya katika shuti la mwisho. Jina langu ni presenter Mo City.